Maisha haya yamenishinda, sina kazi, sina hela, sina msaada wowote. Aheri wazazi wangu wangekuwepo, pengine haya yote yasingekuwepo. Nimekuwa kama mbwa nisiyejua kula yangu, vaa yangu, nikiishi kwa kutapatapa. Hata shangazi yangu aliyeachiwa kunilea ananifukuza kama mbwa. Ni bora nife niwapate wazazi wangu walipo, niepukane na hayo maumivu ninayopitia. Ee Mwenyezi Mungu, uko wapi? Ona mimi sina msaada wowote katika dunia. Ni bora nife, ni bora nife.
Wewe dada, wewe. Shida nini wewe? Wewe. Wewe una shida gani? Wewe. Nini shida? Wewe, hebu njoo kaa hapa, njoo. Njoo hapa. Hivi dada, unafikiri unakotaka ukifanya upo sahihi kweli?
Kakangu, mimi na matatizo.
Unadhani wewe ndo una matatizo kuliko watu wengine wote? Hebu fikiria, ungekuwa kama mimi niliyoyapitia, ungeyapitia, usingekuwa hapa sasa hivi. Hebu sikia nikuhadisie.
Tupo kijana. Leo umenifurahisha. Leo umepiga kazi.
Asante. Ndio.
Yaani leo umepiga kazi kuliko siku zote.
Asante.
Leo nitakupa pesa yako yote.
Sawa.
Maana leo umenifurahisha sana kijana.
Nitashukuru.
Pesa yako hii hapa kijana. Naona leo nyumbani mnaenda kujimwaya mwaya.
Boss, kwa kunisifia kote huko 5,000 tu.
Kama unaiona ni ndogo hiyo pesa nirudishie.
Ah, we hamna. Sasa hapa ngoja niwahi nyumbani. Mimi kesho nitajitahidi niwahi.
Na kesho uwahi kwa sababu kuna kakazi kadogo nataka uje ukamalizie.
Haya sawa, nashukuru.
Haya, msalimie mama nyumbani.
Haya poa. Kesho sasa.
Haya sawa. Haya kijana, karibu. Haya.
Mume wangu,
Naam.
za kazi.
Safi, tumeshindaje hapa nyumbani?
Shinda salama, si unaona hali yangu, mgongo wenyewe unanisumbua kweli yani.
Jitahidi utakaa sawa muda sio mrefu. Si unajua tena unakaribia kuwa sawa.
Haya baba, vipi wewe na bosi wako mmemaliza lakini?
Nimeamaliza hivyo hivyo tu, kanipa nafasi ya mwisho.
Izingatie nafasi ya mwisho mume wangu, unamjua bosi wako. Izingatie maana si unaona hali yangu muda wote najifungua.
Lazima nitajitahidi, nitakuwa najitahidi, sitorudia tena.
Lakini pia mume wangu, jitahidi basi kuwahi. Nenda bombani kule kufuata maji peke yangu mbali, alafu kuna mlima. Nikibeba na ndoo ndo kabisa siwezi.
Wewe umerudi tena kwenda kuchota maji? Si nilikukatazaga mimi, lakini nikamwambia bwana usi unaenda kuteka maji unanisubiri mimi. Umerudi tena kuteka maji kwa nini lakini? Mbona unielewi? Nikwambie je, unanisubiri mimi mwenyewe naenda. Eh?
Mume wangu basi nisamehe, nimekuelewa, sitoenda tena.
Ah, bwana mimi sijapenda. Sijapenda kabisa.
Nisamehe mume wangu.
Nimekusamehe ila mimi sijapenda, mimi sijapenda bwana. Wewe hata ujihurumii.
Ila si umenisamehe.
Haya, nimekusamehe mama.
Haya baba, basi mimi nikakuandalia chakula na maji, maana hilo vumbi. Umekuwa kama vile katoto mpaka usoni.
Bwana. Wewe ndio unanicheka.
Sikucheki. Nimefurahi tu ulivyo mume wangu.
Ndio basi nikakuandalia chakula, maji ya moto ya baridi.
Haya bwana. Ah, ya baridi tu hivyo hivyo.
Sio ya moto.
Amna.
Jamani. Haya.
Nataka ya baridi tu hivyo.
Sawa babangu.
Ah bwana. Ah.
Oh.
Kuwa makini, jitahidi.
Bongo.
Utakuwa sawa.
Haya.
Haya poa. Na
Naenda kazini.
ya.
Na ulikuwa na mpango hata wa kuniaga.
Amna kitu. Nilikuwa na waiwai. Unajua bosi aliniambia ni wahi. Nikupokee tena kwa ndo nilikuwa na wahi.
Ndio usiniage jamani, hata kuniita tu. Kwani hivi ulikuwa unaenda hata bila kuniaga?
Ah, ndio nilikuwa naenda ila si nimekuangalia ndani sijakuona. Kwa hiyo ikabidi, si unajua bosi aliniambia leo ni wahi. Kwa hiyo ikabidi ni wahi.
Ndio hata bila kuniita jamani.
Ah bwana, usiwazi. Maana sijakuona humo ndani, nikajua upo mbalimbali ikabidi ni wahi. Si unajua bosi tena anasumbua.
Haya sawa mamangu.
Afu kingine, unga si unatosha.
Unga na mboga viko sawa. Yaani mchana na jioni hamna shida.
Kuwa makini. Kuwa makini kabisa. Kumbuka nilivyokuambia jana. Huyo ndo Chama ambaye namtegemea huyo.
Ah, we. Chama wa wapi?
Sasa
Hamna kitu kama hicho. Chama wapi bana? Mimi kuna cha chama hapa wala nini?
ila
Asome. Hata baadaye rais.
kwani
Chama nini? Kule atavunjika miguu mume wangu.
kwani Chama ikavunjika miguu?
Ah, tuachane na huyo chama wako. Nenda kazini ila zingatia kuwahi mume wangu. Sina habari ya maji, utalala bila kuoga.
Bwana yeye nitawahi. Ila jitahidi kuwa makini.
Sawa mume wangu, nawe pia uwe makini, sije nikakukosa pamoja na mtoto.
Haya poa. Haya poa.
Odi. Odi humu ndani. Ah, shemeji.
Shem.
Habari mpaka na kitambi.
Shem lakini.
Kumbe imekuwa siku nyingi. Eh?
Shem lakini za siku.
Sasa nzuri bwana za siku.
Salama Shem.
Tusikie nini huku, unaona mnazidi kung'aa tu, si nini siri ya mafanikio?
Maisha ya kijijini lakini kweli tung'ae.
Ah, kijijini pamekupenda.
Amna, wewe ndio umependeza. Maana yake ulivyoondoka mpaka sasa hivi nakuona tofauti sana.
Ah, we.
Kweli Shem.
Sasa mimi nimekuja kumcheki huyu jamaa. Hivi nimemkuta?
Nani kama yani nimepishana kama vile dakika mbili. Kaenda kazini kwake pale juu. Ukipita hii barabara kwa pale juu utamuona anafanya kazi.
Ah. Kapita hivi. Ah.
Shem.
Basi mimi nimekuja kumcheki huyu jamaa hapa. Kwa hiyo kama sitomuona basi baadaye nitakuja muona huko.
Napika miogo lakini.
Ah, we pika, mimi si nipo nimekuja. Eh, we pika.
Sawa Shemu, ila usiache kurudi sasa.
Nitarudi, hamna shida.
Sawa Shemu. Si.
Hamna shida, baadaye basi eti.
Aya, sawa Shemu. Akapendeza. Maisha ya mjini jamani yanawapendeza.
Nyumbani kwenda kutafuta mradi nyumbani tusile dagaa. Muda ni mchache, mambo ni mengi, sitaki watoto walale na njaa. Simu kila saa napokea simu. Zinapigwa kwa fujo mpaka napata wazimu. Zingine za machizi na zingine za madeni.
Da. Hii dunia iko sawa. Kumbe kuna watu wengine wako hapa tu wamekaa asubuhi wanaimba. Du. Ila basi tu ngoja mimi niende kazini.
Hakikisheni kazi yote inaisha. Yaani nataka mazingira yawe mazuri kabisa hapo.
Bosi shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Samahani, nimechelewa kidogo kwa hiyo naona vijana wengine hapa wanafanya kazi, nilikuwa naomba na mimi nielekeze kidogo kidogo ili na mimi nifanye kazi chap chap, si unajua? Samahani lakini nimechelewa.
Samahani kijana, sio kunijia kazini masaa kama haya. Nimeshawapa kazi vijana wengine na kazi imeshaisha.
Ila bosi, si unajua nyumbani na hali gani, kwa hiyo
Sasa mimi nyumbani na kazi yangu vinaingilianaje hapo? Wewe si ndio mwenye njaa? Mimi ni mwenye njaa? Ha? Unatambua kwamba unanitegemea mimi, unanijia muda kama huu. Kweli kabisa una akili yako kijana, una shida na pesa, unanijia muda kama huu kazini. Wapo wenye uhitaji na pesa wamewahi toka asubuhi, wewe kujua umuhimu na ndio maana umenijia masaa kama haya. Kwa hiyo naomba kijana uende tu, usinipigie kelele, kwa sababu ungetambua kwamba una umuhimu wa kazi, ungekuja toka asubuhi. Unanijia saa 6 kweli hapo unahitaji kazi? Uko serious na kazi yako wewe?
naomba samahani, ngoja niende. Ila kukipatikana kakazi kingine tena unicheki, maana nimechelewa sasa hivi, naomba samahani lakini nitajia. Baadaye.
Nikiwa na uhitaji na wewe nitakupigia simu au nitaagiza baadhi ya majirani zako, nitakuhitaji uje, kuna kikazi fulani kidogo dogo hivi nitahitaji uje ukifanye, ila kwa sasa nimeishiwa pesa kukupa.
Haya.
Haya. Vijana, mmemaliza eh? Nimaliza hapo mnione.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Mkuta mkongwe.
Hamna, yupo.
Kaenda wapi?
Yupo shamba.
Ah, yupo huku shamba. Haya poa mama, ngoja nimkute.
Haya, asante.
Asante.
Haya, asante.
Haya poa. Ah, wewe mkongwe.
Ah, Bwana James, karibu bwana.
Naam. Ah, asante, mambo vipi?
Poa tupo.
Asante, naona shughuli shughuli nini?
Eh, bwana, mambo ya kuhangaika, mambo ya harakati.
Oh. Ah, naona mazingira hapa vizuri.
Tupo ndugu yangu.
Uko poa lakini?
Poa, habari za siku.
Ya fresh tu. Nimetoka maskani pale nyumbani, bi mkubwa kaniambia huku shamba, kwa hiyo ndo nikaona nikufuate huku maana nilikuwa na shida na wewe kidogo.
Shamba, si unaelewa masika hii.
Ah.
Niambie.
Nilikuwa naomba unisaidie 10,000 tu, maana si unajua hali ya shemeji yako kule. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kiasi hiko cha pesa. Kesho kesho kutwa nakurudishia hela yako.
10,000.
Yeah.
Da, rafiki yangu saizi hali ngumu sana. Yaani sina hela.
Du. Basi poa, ngoja mimi nifike nyumbani nikamuone na shemeji yako. Si unajua tena hali yake kule. Ngoja niende.
Poa, wewe msalimie.
Ah, hamna shida. Kazi njema sasa.
Haya, poa. Hamna shida.
Haya poa.
Siku hizi upo wapi? Mbona huonekani?
Mi nipo, sema nilikuwa bize bize ila sasa hivi nimepunguza.
Huonekani, yani mimi nikipita pale nyumbani namkuta mama tu.
Subiri kwanza, umesema sionekani?
Eh, huonekani.
Kwa hata hapa tulipo hunioni au?
Ushaanza mambo yako mkongo. Yaani sikukuti pale nyumbani ndo ninachomaanisha hapa.
Ah, yani nilifikiria kwamba mi mweusi sana.
Ulivyo ni samboi. Hamna, sio mweusi, mimi nilikuwa namaanisha nyumbani sikukuti.
Kweli? Kumbe mi nika handsome.
Sana.
By the way nimependa.
Niambie, habari siku nyingi maana nilikumiss.
Poa poa tu. Sema leo nataka uniambie unataka kula nini?
Mimi napenda sana chips.
Chips kavu, yai au kuku?
Chips kuku.
Wacha sasa leo nataka yani ule mpaka zibaki.
Wewe wacha. Kweli?
Kweli.
Ah. Saa ngapi? Au sasa hivi tunaenda kula?
Kuanzia muda huu. Naomba uanze na hii hapa. Hii ni ya maji.
Ah, wewe. Ah, basi.
Hii hapa ya boda.
Ah, Mkongo utaniua mwenzio. Hizi zote zangu.
By the way, nataka uwe na furaha. Hii hapa ya akiba.
Ah, Mkongo, umetoa wapi pesa zote hizi? Ah, sasa hivi maisha naona yamenyoka.
Napambana kwa ajili yako mama.
Yamenyoka baba.
Hii hapa utampa hata mama.
Asante.
By the way, hii hapa itakuwa ya akiba. Naomba nikumbatie.
Asante Mkongo, ndio maana nakupenda kipenzi. Ah, jamani. Asante.
Napambana kwa ajili yako.
Na mimi nipo kwa ajili yako kipenzi.
Ila sitaki unichiti.
Ah, mimi tena nikuache wewe, naenda wapi?
Juzi tu nilisikia mnagombana, sijui watu kafanyaje pale.
Ah, wachu mimi niwe na wachu?
Au kisa na kile kibanda cha nyanya.
Amna, mimi na wachu amna kabisa, siwezi kuwa na wachu mimi.
Kweli?
Kweli, mimi nakupenda wewe tu.
Na nataka unipende sana.
Ah.
Nataka unipende mpaka kero.
Wewe Mkongo.
Kwanza naomba unisindilie. Ukinipenda mimi. Nakumbuka nyumbani kuna migati mingi. Mpaka inabaki.
Ndio. Ndio, naionaga.
Sasa ile pale yote itakuwa mali yako.
Kweli?
Yaani ni mwendo wa mawese tu mpaka ubadilike rangi.
Ah, kweli jamani.
Kweli.
Ndio maana nakupendaga.
Kweli.
Kweli.
Sawa, hamna shida. Sasa hivi unaelekea wapi?
Naenda kwa bi mkubwa.
Sio mbaya, tunaweza tukaongozana.
Sawa, twende.
Ila baadaye uje geto.
Mke wangu. Au Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Sawa kakaangu, mimi nimekuelewa.
Kuanzia leo mimi ni kaka yako. Ukipata shida yoyote usisite kuja kuniambia. Twende ukapafahamu ninapokaa.